Mmoja alifika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume akamwambia kwamba akiwa na masahaba wengine wamekaa pale, akawauliza nani ambaye atakayepokea maneno matano? Abu Huraira kwa kuwa yeye alikuwa ni mtu ambaye mwenye hima na ilmu, alikuwa anapenda kuuliza, alikuwa anapenda kusoma, hivyo basi akanyosha mkono wake akamwambia ana ya Rasulullah, kwa maana yeye yuko tayari kuyapokea. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akashika kiganja cha Abu Huraira akawa anamhesabia vidole vyake sasa. Anamwambia kwamba jambo la kwanza kabisa, ogopa mambo yaliyokuwa ya haramu, utakuwa ni mtu ambaye mwenye kumwabudu sana Mwenyezi Mungu. Yaani utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wamchao Mwenyezi Mungu. Lakini la pili, ridhia kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu alichokujalia, alichokupa, basi utakuwa ni mtu ambaye uliyekuwa umetosheka na vitu vya watu, kwa maana kwamba hutotamani vya watu. Jambo la tatu, fanya uzuri, fanya wema kwa jirani yako, ili uwe miongoni mwa watu ambao waliokuwa bora katika umma huu. Kwa hiyo hapa katika jirani hapa akamzungumzia jirani wa aina mbalimbali. Jirani hata yule ambaye uliyekaa naye kiti kimoja katika vyombo vya usafiri ni jirani yako. Lakini yule ambaye mnaishi nyumba jirani, kwa maana kwamba mko eneo moja, mko mtaa mmoja, naye vile vile ni jirani yako. Lakini vile vile jirani yako ni yule ambaye unayefanya naye kazi pamoja, naye ni jirani yako. Kwa hiyo neno ujirani limemeza sehemu kubwa kidogo cha watu namna wanavyoweza kuishi. Lakini vile vile pendelea kwa watu lile ambalo unaolipenda wewe. Usiwapendelee watu mambo ambayo wewe huyapendi, ukataka kuwafanyia watu, ukataka watu ndio yawakute. Hapana, pendelea lile ambalo unalopendelea katika nafsi yako na wenzio wapendelee vile vile. Basi la mwisho akamwambia kwamba usifanye wingi wa kucheka, usiwe kicheko, kwa maana ya kwamba mwenye kuchekesha chekesha, au kwa maana ya kwamba wewe ukawa ni mwingi wa kucheka cheka tu, kwa sababu kicheko kikiwa kingi basi kinaua moyo wa imani wa mja. Hivyo.
جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور.